Girl Toto, girl Toto, jamani. Mm. That favor. This girl niliwaambia hii favor ako nayo. Ni God tu. Mm. Ni ya God mwenyewe. Yaani mpaka kuna macelebrity wengine hata hawajawahi fika kwenye Bebii amefika. Mm. Ndio naambiwa hekima jamani. Hekima. Mm. Tutashinda tukiwaimbia. Eh? Ni kukaa hapo tu watu wakifurisha mashavu mwenzi wao wakiendelea. Bebii anaendelea kwa sababu ya hekima yake, pia anajua kumcha Mungu, piga maombi zake hapo, akienda mashughuli zake. That favor. Our baby girl is shining, guys. Tutaendelea kumpongeza hadi mwisho. Si ati tunamwabudu, tunapenda kazi yake, ndio maana tunampongeza. Yeah, we keep on clapping for her. She's doing a great job. Yes. Hello watu, mkoaje? Na matumaini ya kwamba mko salama. Mimi pia niko salama, niko buheri wa afya, sina mambo, nashukuru kwa kuiona siku ya leo. Sio ushuhuda wa kanisani ninatoa, ni kule kushukuru Mungu. Yaani umezoea kushukuru Mungu akikutendea mema hadi ukiwa mahali popote unataka tu kutoa kama ushuhuda wa kanisani guys. Mm? I hope mnaendelea poa. Yes. Si tuko hapa mnatuita wadaku. Hata sisi wenyewe tumekubali sisi ndio wadaku. Kuna kitu tutaona tunyamaze. Aki nani mimi? Wale watu ambao yani mnasikia tu kiasi. Mnasikia kuchafukwa na roho, kichefuchefu ndani ya mioyo yenu. Mtakuwa wageni wa nani? Bebii anazidi kung'ara. Bebii anazidi kukaa kwa high table. Mm? Anazidi kukutana na watu mashuhuri. Mm? Akona Honorable Joseph Waswa. Mm? Na amekuwa akikuwa na wengi, akina Chesang, akina, yani hii internet, kitu chenye nimekuja ku realize ni kwamba people, we need to be very respectful. We need to apply, sorry, to apply a very high discipline over here. Hata kama uko wewe ni celebrity, naongelelea ma celebrity, hata kama wewe ni celebrity, umeambiwa sijui una nini, ukaambiwa sijui una nini, watu wanani, wacha watu wafanye content bwana. Zip up your mouth. Na hata kama utaenda kumjibu mtu wa aina hiyo, you just go there kwa heshima, unaenda unamjibu kwa sababu imekugusa maybe. Unajua mioyo yetu siyo ya chuma, ni mioyo ya nyama. Kwa sababu imekugusa ikakuudhi kidogo, ikakukasirisha mahali, mwende na heshima zote, mwambie, lakini hii ulikuwa na haja gani ya kuiandika? Umepata faida gani na hii? Ama umjibu chenye ulikuwa unataka kumjibu. Utaishi vizuri hapa kwa internet. Kile kitu ninaona Bebii anapata nacho kusonga mbele, anapata kuinuka kwa haraka, hard working, discipline na venye ana respect watu. Okay? Najua saa ingine huwa anajibu watu, lakini anawajibu na ufasaha zaidi. Anawajibu na nini? Na ufasaha. Yeye siyo mtu wale wa kukurupuka. Jameni, oh, kwenda huko. Yaani wewe unajua vizuri wewe ni celebrity. Wewe unaweza pata hata brands zikakuita watu, yani brand yako ikakua, watu wanakuitia kazi, like ninamaanisha kuitiwa kazi ma contract, yani brand yako izidi kukua. Uko hapo na kidomo chako. Wewe usiniletee mimi kwenda sijui nini, unafikiri nakuogopa kwenda huko wewe, usini nini, ninaweza nikakulipia renti sijui. Sawa, una pesa unaweza lipia mtu rent, but keep it for you. Ujue hao hao wenye unawatukana ndio mafans wako, na ndio hao hao wanafanya your brand is growing, ndio hao hao wanafanya kama ni channel yako ina grow. Hao hao. Kwanza kuna mtu alihojiwa mahali, ni kitambo kidogo, I've forgotten, sijui alikuwa anahojiwa na nani huyu mtu, sijui ni Lynn Ngugi, sijui ni, I've forgotten guys, sina memory za kutosha, mnisamehe. Sasa akasema wewe, hizi matrolls za online hazikushtuingi na wewe, watu wanakutroll, watu wanakuambia hivi na huko tu. Akasema sasa, unajua yule mtu Anakuja na watch video yangu kuanzia A up to Z ndo apate hiyo troll. Sasa si amewatch, sasa si nimpende tu juu bado ananisupportingi video yangu. Na hiyo nilimaka wewe, nikasema ah, kwa hiyo ukiweka hiyo mentality ya kwamba let her, let him come and watch my video whatever, kama atakuja kuni insult, kama atakuja kuni troll, kama atakuja kunichongoa, kama atakuja kuandika a very bad comment kwa video yangu, it's okay. Mimi nina grow na Bebii alijua kukaa na watu. Dem wa Facebook alijua kukaa na watu kwa internet. Wewe unakuja unasema "Naye hata hawezi kutakata, anakaa tu bado ni mshamba eh? Sijui hata akidrive akai gari yake ni ya kukopa, sijui amepawa ameazima." We mahaters mtatafuta kule mtaingia. This girl nilishinda nikiwaambia she's a God's favor girl. Eh? She's a God's favor. Sisemi ni yeye peke yake, wapo tu wengi, lakini nani tunamwangazia yeye, kwa sababu kule alianzia mpaka kule ako saa hizi ni God tu, na ile hard working msichana na ndiyo anakwambia haoni maana ya kureresha. Kureresha ni kwamba haoni maana ya kuenda kujivinjari kwa hoteli kubwa kubwa, vilabu kubwa kubwa, nini, wakati upo. Na ndiyo maana akasema ya kwamba huyo mwanamume ambaye anataka kumuoa atulie kwanza, asijishughulishe kabisa kwa sasa. Yeye anataka kufanya nini? Kufocus na maendeleo yake, afanye maendeleo kwao, ajenge wale wazazi wake, ashike mkono watoto wale siblings wasome. Okay? So wewe as a husband, if you want to marry her, you have to wait. Be patient, okay? She's not yet done with what she's doing right now. So wewe kama unamkodolea macho kwa mbali, lakini aliweka ile posti juzi, akaweka babake na mamake hapo, akauliza swali kwamba je, hawa wametosha kukua, yani hawa je, wametosha kukua wakwe? Eh? Aliandika Kiingereza. Wametosha hawa, wametosha. Yani kumaanisha yani hawa nikiwaletea mkwe, are they okay? Yani are they ready? Are they ready to be in-laws? Yeah, so huyu msichana ako na malengo yake na ana chase. She's chasing something, na alisema ya kwamba mimi nikitakapoolewa banki yangu iwe inasoma vya kutosha. Wanaume ni hawa tunaowajua. Leo anakuoa vizuri na kubembeleza, romantic names enda kuita hapo baby, honey, ah, yes babe, honey, my darling, my everything, my world. Lakini ukija mkikaanishana ndani ya nyumba then utajua hujui true colors zinatokelezea. Sasa our girl Bebii here dem wa Facebook anakuambia akifungua roho kwa mtu ndio amweke kwake huyo mtu, hiyo banki pia nayo hiyo imesoma, na ndio maana mnamuona na work hard guys. Wewe girls ambao mko kwa age yake, si mkopi, mchukue mfano kwake, chukueni mfano kwake. Acha mambo mengi wewe, acha kuzunguka huku na huku kwenda, fanya kazi, hmm? Fanya kazi wewe. Sasa kama huja subscribe kwa hii channel, basi ninakuombeni, ninawaombeni subscribe kwa hii channel, weka hiyo notification bell on, nikiupload udaku nyingine unakuwa tunapatiwa taarifa kwamba Trending P amesha upload video nyingine, unakuja mbio sana. Kama na premiere, be there. Okay, thank you so much. It's a bye for now. I salute you people.